Kama ni kazi kwa Ibrahim Traore ndiyo kwanza imeanza, yaani muda wote ambao watu wamekuwa wakimwaga sifa kwake, wengi wakimzungumzia kwa mambo mazuri na bora anayoyafanya, lakini bado Ibrahim Traore ndo kwanza kazi imeanza, yani hajachoka na hajaonyesha dalili yoyote ile ya kuchoka. Anazidi tu kupambania kuongeza silaha za kijeshi na kivita katika nchi yake, katika kuifanya nchi inakuwa safi na sawia katika hali ya kiusalama, lakini pia kuboresha sekta mbalimbali kama vile za kilimo pamoja na kuboresha katika sekta nyinginezo za msingi kama maji na sekta za kibiashara ambazo zitaongeza mapato katika nchi ya Burkina Faso. Sasa Traore yeye ana kawaida ya kuwa anatembelea na kufanya ziara katika sehemu pamoja na miji mbalimbali ambayo amekuwa akizunguka katika nchi yake ya Burkina Faso. Yote hii ni katika kuimarisha ulinzi, lakini pia na kuweka hali za kiuchumi zinakuwa sawa nchini kwake, kwa sababu kila rais huwa anafanya hivi ziara za mikoa. Tunaona hata nchini kwetu hapa Tanzania, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya ziara katika mikoa pamoja na miji mbalimbali katika kuweka hamasa na kuimarisha hali za kiuchumi kukaa sawa, kuzungumza na wananchi, kuwapa motivation wananchi, lakini pia kuongeza mshikamano baina ya raia sisi pamoja na kutoa sapoti kwa serikali yetu. Na hivi ndivyo ambavyo inavyotakiwa ifanyike ili kuhakikisha taifa linazidi kusonga mbele na kupiga hatua za kuweza kuimarisha uchumi wetu pamoja na hali za kiusalama, lakini pia ukizingatia hali bora za kimaisha kwa kila mwananchi huwa zinatokana na usalama, lakini pia na mahusiano mazuri kati ya serikali pamoja na wananchi wake. Na hivi ndivyo ambavyo hata Ibrahim Traore amekuwa akivifanya na kuthibitisha kwamba yeye ni rais ambaye yuko kipaumbele kwa wananchi wake kutaka taifa lake liendelee kukaa vyema na sawa kabisa. Sasa hayo ndiyo ambayo leo tumekuletea hapa, lakini kwa mengine na habari nyinginezo ungana nasi hapa kila siku. Hakikisha umesubscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii ili usipitwe na habari na kuwafikishia wengine ujumbe huu. Asante.